Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara hapa nchini Tanzania, TanTrade, kwa kushirikiana na wakala wa mabasi ambayo yanaenda haraka DART wamesaini makubaliano ya kuweza kuboresha maboresho ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 46 ili kuwarahisishia washiriki kufika eneo hilo kwa kuongeza mapato kwa pande zote mbili. Na makubaliano haya yamefikiwa hii leo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwanzo wa maboresho makubwa ya viwanja hivyo vya maonyesho.
Maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanatarajia kuanza Juni 28 mwaka huu mpaka Julai 13. Na katika kuelekea siku hizo za maonyesho hayo, taasisi hizi mbili ndo zimesaini mkataba wa muda mfupi kwa ajili ya ushirikiano ambapo ni TanTrade pamoja na DART katika kusafirisha abiria kutoka katika maeneo ya gerezani Kivukoni kuja katika eneo hili moja kwa moja bila kupata changamoto yoyote. Lakini mbali na kupatikana kwa usafiri special ambao wamesema ni maalum katika kipindi hiki, pia kutakuwa kuna maeneo ya maegesho ambapo watu watafika na kuegesha katika eneo hilo, na basi haya yaendayo haraka yatawaleta katika eneo hili la kibiashara la maonyesho la viwanja vya Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, eneo la barabara ya Kilwa katika mtaa huu wa kuelekea Mbagala.
Katika maonyesho hayo, kama karibuni sasa hivi muda mfupi mmeshuhudia kwamba kutakuwa kuna mambo mengi mapya ambayo tumeandaa. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba mapya katika maonyesho 46 ni kwamba tumerahisisha washiriki ambao watakuja kutembea katika maonyesho haya, tumewarahisishia usafiri kwa kushirikiana na DART ambao wao watatusaidia kuleta mabasi yao ya mwendo kasi kutoka katika vituo vyao vyote na kuwaleta hapa. Lakini ruti ambayo hasa tulotiliana makubaliano leo ni baina ya watatolewa, wananchi watatoka gerezani wataletwa. Kulikuwa kuna kituo cha moja kwa moja, hakuna kusimama. Watatolewa kutoka gerezani watakuja zao hapa Sabasaba. Na ticket sasa, kitu kizuri kabisa ambacho tumekifanya mara hii, wananchi wataweza kukata ticket katika vituo vya mwendo kasi. Ticket za Sabasaba utakata huko huko katika vituo vya mwendo kasi.
Kwa hivyo leo, ndugu wanahabari, naomba mtakao mmeshasikia tukizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wakala huu kazi yake kubwa ni kuensure kitu kinaitwa urban mobility, na ni moja kati ya huduma za jamii zinazopatikana mijini kwenye miji mikubwa inayokuwa. Kwa hivyo hiki ambacho tunakifanya leo ni kuweka tu historia ya kile ambacho tunataka tukifanya, na hatuishii kwenye maonyesho ya Sabasaba haya.